Sasa tunakwenda Dodoma kidogo na kisha tutarejea jijini Dar es Salaam ili kuona tutaelekea wapi tena. George Mbara yuko tayari kabisa kuzungumza na mbunge pale wa Nyamagana kuhusiana na bajeti ya Wizara ya Maji, bajeti ambayo iliwasilishwa jana na Waziri wa Maji Profesa Makame Mbarawa, bajeti ambayo ilileta mjadala mkubwa sana kutokana na sekta ya maji ni sekta muhimu sana ambayo inamgusa kila mtu. Twende Dodoma alafu tutarejea hapa studio. George Mbara, habari za asubuhi.
Naam, habari za asubuhi nzuri sana Jamal Hashim. Dodoma kumekucha vyema, na hii leo tumepata neema kidogo ya kijua ambacho leo kimechomoza kwa mbali, tofauti na siku zingine.
Ndio.
Muda kama huu ni baridi kali hapa Dodoma. Nimkaribishe mtazamaji wa Azam Television katika matangazo haya ya moja kwa moja hapa mjini Dodoma, wakati ambapo vikao vya bunge la bajeti vikiendelea, na kama ulivyosema jana, waziri wa maji Profesa Makame Mbarawa aliwasilisha mapendekezo ya bajeti ya wizara yake ambapo kiasi cha zaidi ya shilingi bilioni 733 zilipendekezwa kwa ajili ya bajeti katika Wizara ya Maji kwa mwaka wa fedha 2020 2021. Na tuko na moja kati ya wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na si mwingine huyu ni Stanislaus Mabula, yeye ni mbunge wa pale Nyamagana. Tutazungumza hii leo kuhusiana na hii bajeti mapendekezo ya bajeti yaliyowasilishwa pale bungeni. Mheshimiwa Mabula, karibu sana. Hichi kiasi cha fedha ambacho kimependekezwa, kwanza nyinyi wabunge mmekipokea vipi?
Kwanza nakushukuru sana ndugu mtangazaji kwa kunipa fursa leo ya kuongea na Watanzania wenzangu, wananchi wa jimbo la Nyamagana kupitia Azam TV, television pendwa kabisa. Mimi nikushukuru na niseme tu kwamba bilioni 700 na ushee kwenye Wizara ya Maji unaweza kuona kuna ongezeko kubwa ukilinganisha na miaka mingi ambayo tumepita tukiwa tuna bajeti mbalimbali za maji takriban miaka 5 sasa. Kwangu mimi naona ni bajeti ambayo ukiangalia vizuri ukaacha kuichukulia kwenye mazoea, ni bajeti ambayo imetengewa fedha kwa mara ya kwanza. Fedha ni nyingi na zikifuata utaratibu ule ambao zimetengenezwa, na kwa mara nyingine naona tunakwenda kutumia fedha nyingi zaidi ambazo ni za kwetu wenyewe, tofauti na hapo nyuma tumetegemea sana fedha za wafadhili kutekeleza miradi mingi ya maji, japo zimetusaidia sana. Kwa hiyo sioni kama kuna tatizo kubwa. Tatizo kubwa tulitegemea pengine kwenye utekelezaji, lakini kwenye upangaji wa fedha na utekelezaji wa miradi naona tuko vizuri.
Tumeona kiasi cha fedha kimetengwa, lakini muda mwingi miradi ya maji imekuwa ikilalamikiwa, fedha zinatengwa lakini fedha hazifiki kwa wakati, hali inayochangia miradi ya maji kusuasua katika maeneo mengi hapa nchini. Hili mnalizungumzia vipi?
Kwanza ni kweli kumekuwa na tatizo kubwa la ukamilishwaji kwa wakati kwa miradi ya maji, na hii imetokana na changamoto mbalimbali. Pengine sitaki sana kuwa msemaji wa wizara, lakini nataka tukukiri kwamba iko changamoto ya ukamilishaji wa miradi ya maji kwa wakati, na hili ni tatizo pengine linatokana na upatikanaji wa fedha kwa wakati pia. Lakini sio hilo tu, liko jambo ambalo nadhani kama serikali na wizara pia inabidi walitazame zaidi. Sisi kama wawakilishi na wananchi wenyewe wanaweza kuwa kila siku wanalalamika kutokutekelezwa kwa wakati kwa miradi ya maji, lakini tatizo kubwa, kwa mfano tunazungumzia habari ya mmepata fedha za ndani lakini mna fedha za wafadhili. Kwa mfano umeona jana tu kulikuwa na issue ambayo imejitokeza kwamba wakati waziri anawasilisha bajeti, kwa mfano tulikuwa na fedha za kutoka India. Sasa sisi tunataka kutekeleza, lakini India hawajaridhia mapendekezo tunayotaka kutekeleza sisi na aina ya mfumo tunaotaka kutekeleza sisi. Kwa hiyo kunalazimika kuwa na majadiliano ambayo yanachukua muda mrefu. Lakini kingine ni misamaha ambayo inalazimika kufanywa na mamlaka ya mapato ya TRA. Kwa mfano, mkandarasi amefika, anaanza kazi, lakini hawezi kuanza kazi kama hana vifaa. Analazimika kununua vifaa ambavyo ni lazima viwe exempted. Sasa kwenye issue ya exemption na yenyewe inachukua muda mrefu sana. Kwa hiyo unajikuta tatizo linaweza kuwa linakwenda upande wa pili kwenye mamlaka ya mapato. Lakini tatizo jingine tunalipata, kwa mfano tunasema Fedha ipo tayari, lakini ni lazima Wizara ya Fedha irizie kwamba fedha hii sasa tumerafiki ikafanye mradi huu uliopo, na hizi ni correspondence ambazo zinatakiwa pande zote mbili. Sasa yote haya yamekuwa na ukiritimba ambao unapelekea mkandarasi anaanza kazi miezi 4 baada ya kusaini mkataba au miezi 6 wakati fulani. Kwa yote haya yanapelekea kuwa na ucheleweshaji mkubwa wa miradi, lakini zaidi ya yote ni kumekuwa na changamoto. Mfano mimi nikiangalia kwangu nina mradi leo ulitakiwa ukamilike toka mwaka jana, lakini leo tunazungumzia takriban miezi 5 ongezeko au miezi 6 mradi haujakamilika. Lakini nimekuwa na mradi una miaka 3 leo. Shida inayojitokeza hapa kwanza ni namna ambavyo tuna release fedha kwenda kwenye miradi. Changamoto imekuwa kubwa kwa sababu wakati mwingine utekelezaji wa ile miradi kule kwenye field ni tofauti na kwenye maandishi. Unaweza ukajikuta kwa mfano Mwanza, mtekelezaji wa mradi anapotakiwa kupitisha bomba kwenda sehemu moja kutoka sehemu nyingine, anakutana na vikwazo na changamoto nyingi ya kijiografia, hasa miamba ya mawe ambayo ilikuwa haionekani ukiwa unaangalia kwa macho mpaka uone chini. Yote haya yanachanganya sana kuhakikisha kwamba miradi hii isikamilike kwa wakati. Lakini kubwa zaidi linalotuchelewesha ni mkusanyiko wa taarifa na makubaliano ya pande hizi tatu: mamlaka ya fedha, mamlaka ya mapato na wizara yenyewe. Hawa wakiamua kuwa kitu kimoja na kuhakikisha kwamba tunaamua fedha hizi ziende kwenye mradi, na kama zimekuja kwa sababu ya mradi fulani, basi hakuna sababu ya kuanza kurudi nyuma. Kama tunafahamu mkandarasi ili apate vifaa vya kutekeleza miradi ya maji lazima iwe exempted, ni lazima tuanze mwanzo. Huku ndiko tunakopata wakati mgumu sana. Mimi naweza kukupa leo mfano. Tuna mradi mmoja tu mfupi sana ambao unakwenda kutoa changamoto sehemu ya kilomita karibia 7. Lakini kunakuwa na ucheleweshaji wa karibia mwezi mzima kupata tu ile exemption ili mkandarasi aweze kuleta zile bomba kwenye eneo na aanze kazi na vifaa vingine vinavyomsaidia kutekeleza kazi. Kwa hizi ni changamoto ambazo narudia tena kusema inawezekana hakuna tatizo kwenye Wizara ya Maji, lakini tatizo liko kwenye zile taasisi ambazo zina support Wizara ya Maji na wakandarasi wake kufanya kazi yake vizuri.
Na Mheshimiwa, tumeona serikali imeleta mapendekezo ya bajeti ya zaidi ya bilioni 733 kwa mwaka wa fedha 2020/2021, lakini bado kuna malalamiko bajeti ambayo inamalizika ya mwaka wa fedha 2019/2020. Miradi mingi imeonekana kuendelea kusuasua kutokana na changamoto ya upatikanaji wa fedha. Je, hizi fedha zilizopendekezwa zitakidhi ama na zenyewe zitakuwa ni kama bajeti ambayo inakwenda kumalizika sasa?
Mimi nirudie tena kusema, na mimi nina mifano hai. Mimi na mkandarasi, sitapenda kumtaja jina. Ni kama nilivyosema hapa, alikuwa na kazi ambayo amepewa na Mamlaka ya Maji Safi na Maji Taka MWAUWASA Mwanza. Kazi hii imeanza muda mrefu. Mkandarasi alikuwa anatakiwa kuwa ameshakamilisha, lakini sio kweli kwamba mkandarasi anadai fedha ili akamilishe kazi. Kumekuwa na uzembe wa hali ya juu wa mkandarasi, na serikali kwa maana ya wizara wameshafika mara kadhaa na kutoa maelekezo. Shida tunayokutana nayo wakati mwingine, tumekuwa na tabia ya kumbebesha mkandarasi mmoja majukumu mengi. Unakuta mkandarasi ana mradi Arusha, ana mradi Mwanza, ana mradi Mara, ana mradi Mbeya, anakaribia miradi mitano mkandarasi mmoja. Sasa mkandarasi wa namna hii hawezi kumaliza kazi kwa wakati, kwa sababu kuna wakati mwingine analazimika kuhamisha fedha za mradi A kupeleka kwenye mradi C ili ule mradi C na wenyewe uende, kwa sababu hiyo tu kwamba amecheleweshewa fedha kwenye mradi C. Sasa ni lazima tufike sehemu tukitaka tutekeleze miradi ya maji kwa wakati, kwanza tuwe na uhakika mkandarasi tunayempa kazi, tusimlundikie lundo la kazi zifu hakuna wakandarasi wengine. Kwa tukisha liepuka hili, nataka nikuhakikishie tunaweza kwenda vizuri na miradi yetu ikakamilika kwa wakati. Kwa ni lazima sasa tufike hatua tuseme kwamba tuwe na time frame. Tumeona hii tabia ya ucheleweshaji wa miradi iko mingi hata kwenye mabarabara. Yaani sehemu ambayo sasa hivi tunajivunia kwamba tunaweza kuanza mradi na ukakamilika. Umesema jana. Sasa ni kweli kwamba ujenzi wa mradi wa maji sio sawa na ujenzi wa kituo cha afya.
Ujenzi wa mradi wa maji hauwezi kuwa sawa na ujenzi wa barabara. Ujenzi wa maji ni very complicated. Ujenzi wa mradi wa maji unataka utulivu, lakini unataka mambo ya msingi yazingatiwe, kwa sababu haya ni maji yanayokwenda kutumiwa na binadamu, na hata namna yake ya upitishaji na kule kwenye chanzo kunakotoka. Kikubwa ninachokiona mimi na nilichojifunza kwangu ni mkandarasi mmoja kuwa na miradi mingi na matokeo yake anahamisha fedha, na mradi ambaye analipwa kila anachokitaka kwa wakati, lakini hakamilishi kazi kwa muda aliopewa. Kwa nini? Anafika wakati anachotakiwa kufanya hana fedha. Fedha imeenda wapi? Ana mradi fulani A huko eneo fulani ambao pengine kule hajalipwa, kwa hiyo analazimika kuhamisha fedha. Kwa hiyo mimi kwangu ni changamoto, na wizara ikitaka tufanye kazi vizuri, kwa kweli wanajitahidi sana. Honest, waziri, naibu waziri, katibu mkuu na wasaidizi wake wanafanya kazi nzuri, na ni wizara ambayo ina fedha rukuki. Mimi siwezi kusema wizara ya maji haina fedha, sio kweli. Wizara ya maji ina fedha ya kutosha, ndio maana utaratibu wa kupeleka certificate unalipwa. Mimi nakupa mfano, na mradi ulitakiwa uishe miaka 3 iliyopita. Huu mradi unasimamiwa na RUWASA, lakini mpaka leo tunafukuzana. Mkandarasi anapewa hela, pengine haonekani. Nani anafuatilia? RUWASA wako wapi? Ni kweli kwamba tumeanzisha mamlaka hii, itakuja kuwa msaada mkubwa, lakini lazima tukubali kwamba tumeanzisha mamlaka ambayo bado changa, haina wataalamu wa kutosha. Inatakiwa sasa tuiangalie vizuri, ipate wataalamu wa kutosha ili iweze kufanya kazi yake vizuri, hasa kwenye eneo zima la usimamizi na ufuatiliaji wa miradi ambayo inaisimamia.
Umegusia RUWASA. RUWASA ina mwaka mmoja, lakini imekuwa ikishutumiwa utendaji wake bado na kusuasua. Nyinyi wabunge mnaionaje hii mamlaka tangia kuanzishwa kwake?
Kwanza lazima tukubali kwamba mamlaka hii ndio kwanza ina mwaka mmoja wa kusimama. Kwa vyovyote vile haiwezi kuwa imara kama tunavyofikiria. Wamejaribu kuchukua watendaji kutoka kule kwenye halmashauri kuwarudisha, na hawa watendaji waliotoka kwenye halmashauri pengine bado wana mentality za kwenye local government. Kwa hiyo ni lazima tukubali kwamba mimi ukiniuliza leo naamini fikra za uanzishaji wa RUWASA ni mbadala wa suluhisho kwenye miradi mingi ya maji, hasa ile tuna miradi midogo midogo mingi ya maji yenye fedha chache, milioni 200, 400, 900, 700, bilioni 1, bilioni 2, ambazo kimsingi nataka nikuhakikishie kama RUWASA wakiwa na timu ambayo imekamilika na wakaamua kufanya kazi kwa umoja na wizara ikawasaidia kuhakikisha kwamba hakuna ucheleweshaji wa certificate hapa katikati, nataka nikuhakikishie ni mamlaka ambayo itakuja kuwa msaada mkubwa sana, kama ambavyo mamlaka zingine zimeanzishwa za TARURA ambavyo tumeshaona pamoja na uhaba wa fedha, lakini zimekuwa na msaada mkubwa sana kwenye changamoto ya utatuzi, hasa kwenye miundombinu ya barabara. Japo kipindi hiki ukisema hivyo mtu anaweza asikuelewe, lakini ni kutokana na hali ya hewa ambayo mvua zimekuwa nyingi sana, mabadiliko ya tabia nchi, inawezekana miundombinu imekuwa mibaya, lakini mamlaka hizi zinazoanzishwa sasa, nataka nikuhakikishie, mimi nimekuwa kwenye halmashauri kwa muda mrefu, kwa naona kabisa mabadiliko kati ya mamlaka hii na usimamizi ulivyokuwa kwenye halmashauri. Kwa naona iko picha na mwanga mbele kupitia mamlaka hizi. Kwa cha msingi tuzipe muda, wizara ihakikishe inaziwezesha kuwa na watumishi, usimamizi ulio thabiti ambao unaweza kutusaidia wote kwa pamoja kuhakikisha kwamba na wale wanaofanya monitoring wafanye monitoring kweli ili tuweze kuvuka. Iko tabia ambayo sio nzuri sana kwa watendaji, hasa ya mazoea, kwamba kuna jambo mnampa mtu kazi, so long as tu tumempa mkandarasi, hatuoni umuhimu wa kumshurutisha yule mkandarasi, kumfatafata ili tuhakikishe kwamba anamaliza muda kazi kwa muda wake ule aliopewa. Na wakandarasi wengi wanapata fedha hawashughuliki na kile walichopewa. Ni kwa sababu pengine tumekuwa reluctant kuona kwamba umeshampa mtu kazi ataifanya yeye, au pengine wewe hakuna maslahi uliyoyapata kule binafsi, kwa hiyo huwezi kushughulika na ile kazi 100%. Sasa haya ni mambo ambayo naamini katibu mkuu na msaidizi wake wamekuwa watu wabobevu sana kwenye sekta ya maji, hasa ndugu yangu naibu katibu mkuu, lakini kwa usimamizi wa katibu mkuu, lakini wizara pia na naibu waziri tunawaona kila siku wako kwenye maeneo huo. Yani unaona ngazi ya juu inafanya follow up zaidi kuliko ngazi za chini. Kwa tujenge mazingira na uwezo wa watu wa chini kufanya follow up zaidi Kuliko sisi huku juu. Inaweza kutusaidia sana kuona maeneo mengi, na umeona kasoro ziko nyingi. Waziri amekwenda sehemu anakuta mobilization peke yake na kibanda kilichojengwa kwa shilingi milioni 100 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hii ndio nyumba itakayokuwa either pump station au nyumba ya maandalizi ya vifaa, haina hata thamani ya milioni 15, lakini unaambiwa ni milioni 100. Kwa nini? Follow up inatoka juu badala ya chini.
Naam, Mheshimiwa, kumekuwa na malalamiko ya ongezeko la uvamizi kwenye vyanzo vya maji. Shughuli za kibinadamu zimekuwa nyingi pale, mambo ya ufugaji, mambo ya kilimo, ambapo kimsingi inaathiri sekta nzima ya maji. Kwa kifupi kabisa, hili wewe unalizungumziaje na ni kitu gani sasa kichukuliwe na mamlaka zinazohusika?
Kwanza Mheshimiwa Rais alishafanya jambo kubwa la kuainisha, kutengeneza timu ya wizara 8 kuzunguka nchi nzima na kuainisha maeneo yenye kasoro na kuona maeneo haya yote ambayo tunazungumzia mbuga, misitu, vyanzo vya maji kwenye maporomoko na maeneo mengine ambayo yamevamiwa kwa muda mrefu. Na lengo kubwa ni kuondoa sasa hii migogoro ambayo tunapiga kelele kila leo kwamba wananchi wamevamia eneo la vyanzo au wananchi wamevamia eneo oevu, tufanye nini? Kwa hiyo haya mambo yasiwe yanafanyika kwa zimamoto. Unajua, unapokwenda kuweka msingi leo alafu kesho unaondoka, mwisho wa siku mtu ata overlap ule msingi, ataona huu uliwekwa tu by accidentally, kumbe ni jambo ambalo limewekwa kimkakati na kusaidia. Kwa hiyo narudia tena kusema lazima tuwe na vitu endelevu. Ile timu iliyoundwa sasa ni wajibu wao. Rais alishaonyesha njia na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, amekuwa akifanya hivyo. Kwa sisi tunaosimamia ni lazima tuhakikishe kwamba yale maeneo yanalindwa, sio tena tusubiri mtu mwingine aje atupe maelekezo. Hapo mimi nadhani ndipo tunapopata changamoto kubwa sana, lakini kiukweli tuna kila sababu ya kuvilinda vyanzo vya maji. Tunaotoka kwenye maziwa tunaweza kuona tuna vyanzo ambavyo havina chenga, wanasema watu wa mjini. Lakini asante sana.
Nikushukuru sana Mheshimiwa Mabula.
Asante sana.
Na mtazamaji wa Azam TV, sasa ni kipindi pendwa cha Morning Trumpet. Huyu alikuwa ni mbunge wa Nyamagana, Mheshimiwa Stanislaus Mabula. Bajeti ya Wizara ya Maji imewasilishwa jana na hii leo tulikuwa tunajaribu kuchambua masuala mawili matatu kuhusiana na bajeti hiyo ambayo inatarajiwa kufanyiwa hitimisho lake hii leo. Na serikali imependekeza kiasi cha shilingi zaidi ya shilingi bilioni 733.2 kwa ajili ya bajeti hiyo kwa mwaka wa fedha wa 2020/2021. Kutoka hapa Dodoma, mimi sina la ziada. George Mbara jina langu. Nilikuwa na mwenzangu Allen Silveri akisimamia matangazo haya. Turudishe sasa matangazo haya jijini Dar es Salaam, muendelee huko.